Rewards every time you use M-Pesa. Switch to Flex. Get more, use everything.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Emmanuel Munene, mbona una uchokozi? Unasema Zubeda una kilo ngapi kama marafiki wenzako hawafikishi kilo 50? Unajua mwanamke sawa na umri hasemi kilo zake. Kwa hivyo sasa siwezi kukuambia. Katika ujumbe mwingine unasema kutoa damu ni hiari au mtu anaweza kulazimishwa? Ndio analazimishwa kutoa damu.
Ni hiari.
Yeah.
Ningependa kujibu kuna aina tatu ya watu ambao wanastahili kutoa, huwa wanatoa damu. Kwanza ni wale kwa hiari.
Naam.
Wao ndio tunawaita voluntary non-remunerated blood donors. Na kuna wale ambao wanaenda kutolea watu wao damu kwa hospitali. Wale wanajulikana kama family or friend replacement donors. Na kuna wale wengine wa kulipwa. Utafiti umeonyesha kulingana na WHO, wale ambao wanatoa damu kwa hiari yao, wao ndio wako very safe. Wale ambao wanaenda kutolea watu wao damu kwa hospitali, kulingana na utafiti, inaonekana sio safe. Sisi himizo letu ni hili, kama shirika la Msalaba Mwekundu tukiafikiana na watu wa NBTS, watu wote ni vyema wajue pahali blood bank iko ili waweze kwenda kule kutoa damu kule kwa hiari yao.
Mbona wanawake ndio wanatajwa? Tumeona katika ripoti za WHO wanawake ndio wanaonekana ndio wanachanga zaidi kuliko wanaume. Kwa nini inakuwa hivyo? Mbona ni wanawake wanaochanga sana
Utafiti umeonyesha ni wanaume wanachanga zaidi kuliko wanawake.
kuliko wanawake? Oh, ile niliona ilikuwa ni wanawake ndio wanachanga zaidi kuliko wanaume.
Wajua wakati ule tunaenda kwa mashirika tofauti tofauti, kwa wingi hasa nchini Kenya, watu wengi ambao wanachanga wanakuja hawana mambo mengi ya kimwili, wanakuwa ni wanaume. Lakini wakati mwingine unaenda hata kwa shirika ambalo lina wanawake wengi. Kwa hivyo wanawake katika hilo shirika ndio watakuwa wengi ambao wamechanga damu.
Tuko na simu nyingine kutoka kwa Washira akiwa hapa katika kaunti ya Nairobi. Hujambo? Washira, hujambo?
Tujambo sana Zubeida.
Shukran sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Umechanga damu leo au mara yako ya mwisho kuchanga ilikuwa ni lini?
Nanyonyesha mtoto Zubeida.
Oh, pongezi sana.
Asante sana, nashukuru.
Swali lako au maoni yako kwa wageni?
Ningependa kupongeza kwanza watu wenye hujitolea kuchanga damu. Mi ni mwathiriwa, niko na O negative. Kwa hivyo kila saa nikipata mtoto lazima nihitaji mtu wa kuchanga damu. Kwa hivyo na nashukuru sana mtu yeyote hujitolea ili kupatia watu damu.
Naam.
Pili,
Naam.
mgeni wetu hajaongea kuhusu hii mambo ya family planning. Kwa sababu naona wanawake tuko na changamoto kila tunapoenda kutoa damu inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo sana sana naona wanaume ndio uchanga sana na ndio wako na ile potential sana ya kuchanga kwa sababu hawana hiyo shida ya family planning.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba unapokwenda kuchanga unaulizwa kama unatumia dawa za kupanga uzazi? Kisha
Sababu sasa kama hiyo dawa iko na hormonal influence hauwezi kuchanga.
Naam, wageni pia watachangia. Msalimie mtoto.
Nitamsalimu sana, nashukuru sana.
Asante. Tukunaye simu nyingine kutoka kwa Kadilo akiwa Kilifi. Hujambo?
Jambo.
Shukran sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Mara yako ya mwisho kuchanga damu ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9.
Na mwaka huu pia tungependa uchange.
Naam. Nilikuwa nauliza.
Naam.
Tunaambiwa zaidi ya mara tatu.
Naam.
Mtu hawezi kuchanga damu zaidi ya mara tatu.
Ehe. Naam, hilo ndilo ungependa aligusie. Shukran sana ukiwa Kilifi. Kadilo anauliza mtu uchanga damu baada ya muda gani? Kwa mwanamume kwa mwanamke?
Okay, tunasema ya kwamba mwanamume anatakana kuchanga mara 4 kwa mwaka. Hiyo inamaanisha baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 3. Naye mwanamke anatakana kuchanga damu mara 3 kwa mwaka. Hiyo inamaanisha baada ya miezi 4. Yes.
Kwa nini inakuwa ni hivyo?
Inakuwa ni hivyo kwa sababu akina mama katika ile vile mwili yao inakaa, Wana saa ingine katika kila mwezi labda wanakuwa na ile damu yao ya mwezi. Sasa hiyo ndio inafanya ya kwamba tuwapatie mwezi mmoja, tuwapatie miezi kidogo. Ndio inafanya wasitoe damu. Tena ile inaitwa hemoglobin ya akina mama, tunasema kwa akina mama inatakana iwe 10, normally wanakuwa na 10 mpaka labda 12. Na wanaume unakuta ya kwamba wako na labda 10, kutoka 10 mpaka 14. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mwanamume vile ameumbwa sana sana wanakuwa na damu nyingi kwa mwili wao kuliko ile ya kina mama.
Na bado katika hili swala la damu, mimi sasa tuseme kwa mfano vile ambavyo nimechanga leo, itachukua muda gani kwa mimi sasa kwa ile damu yangu kurudi tena katika hali yake baada ya kuchanga?
Ningependa kuguzia jambo hilo. Damu, ukitoa damu baada ya masaa 24 the liquid part of blood inarudi. Lakini ile chembechembe nyekundu inachukua wiki 2 na kulingana na vile mtu ambaye anakula vizuri. Ningependa kuguzia hemoglobin level ya mwanaume inatakikana iwe 14 mpaka 18. Na ya mwanadada inatakikana iwe 12 mpaka 16. Hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba wanaume level zao za damu ziko juu kidogo kuliko ya wanadada. Ningependa kuguzia swali ambalo ameuliza la family planning. Hilo swali, ukiwa kwa family planning hauzuiwi kutoa damu. Haina sio changamoto. Haustahili kunyimwa nafasi ya kutoa damu kwa ajili uko kwa family planning. Kwa kusema ukweli, wamama wote nchini Kenya na kwa nchi nzima at some point wako kwa family planning.
Naam.
So tungependa kuhimiza hivyo kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatutazama ambao wangependa kujua ukiwa kwa family planning unaweza ukatoa damu wakati wowote.
Naam, katika hizi umeniambia katika saa 24 unakuwa
Katika saa 24 mwili unarudisha damu ile liquid part.
Na katika kipindi cha majuma mawili.
Majuma mawili unapata the red part.
Kwa hivyo niko katika hatari yoyote katika hayo majuma 10 na majuma mawili?
Vile mwili wa binadamu umeundwa ni kwamba kukitokea hitilafu kama sasa ukitoa damu mwili wenyewe unarudisha kwa haraka.
Naam.
Hivi ndio kwa sababu unaona mtu akikatwa na kitu lazima kuna mikakati mwili inaweka. Mtu inazuia kuzidi kubleed ama kuvuja damu. Yep.
Naam, katika hili swala bado la damu, kwa sababu nakumbuka shuleni wengi watakumbuka walikuwa wakipewa mkate na soda. Haya mawili huwa yana umuhimu gani na kwa nini wakati mwingine nimesikia visa vya baadhi? Kwanza kuna mwingine mmoja nilizungumza naye akasema hawezi kuchanga damu kwa sababu alipochanga mara ya mwisho alizirai. Inakuwa ni nini? Kwa sababu kuna wale wanasimulia kwamba wanachafukwa na roho, wanapata kisunzi, wengine wanasema kwamba wanazirai. Nini ambacho kinasababisha hayo kufanyika? Kwa sababu ushapimwa na ikaonekana kwamba uko katika hali ya kuchanga damu. Nini ambacho kinasababisha hayo?
Katika kuchanga damu tunakuta ya kwamba saa ingine mtu akichanga damu anasikia kulingana na vile labda afya yake iko. Lakini tunakuaga na nurse ama muuguzi mwenye anashughulikia hiyo maneno. Ile ya ukitoa damu vile saa ingine tunapatiana soda, kinywaji ama biscuit ama mkate, hiyo ni ya kufanya yule mgonjwa ama yule mtu anachanga damu aketi kama kwa dakika 5 10, ndio muuguzi aendelee kuangalia vile anakaa, ndio ikiwa ako na hitilafu yoyote anashughulikiwa.
Kwa hivyo si kwamba kuna kitu ambacho kimenidhuru baada ya kutoa damu, ni ile tu reaction ya mwili.
Hapana, ni reaction ya mwili, lakini kwa mara nyingi ukikuja kutoa damu tunakuuliza umekula kwa masaa 6 na uko na shida yoyote ya mwili ambayo inaweza kuwa kama unakuwa wao ufaint. Wakati huo ukiajibu maswali vizuri, kutokea hitilafu kama ile unafanyiwa first aid. Na unafanyiwa uuguzi wa haraka, na kulingana na vile nimeona tukiwa kwa kazi hii, sio idadi kubwa ya watu wanakuwa na changamoto za aina ile.
Na kuna mwingine anauliza kwa nini mnawazuia wale ambao wameweka tattoo kuchanga damu? Tattoo inahusiana vipi na mimi kuchanga damu? Si nina damu ya kutosha?
Tattoo imekuwa ni jambo ambalo lazima lihimizwe. Tumeona na idadi kubwa ya wao watu hao young people wana tattoo.
Na tattooing, hatujui, we are not sure of the safety of the instruments that have been used for you for the tattoo itself. Sasa hivyo ndio kwa maana tunahimiza watu, ile tattoo utakuwa deferred. Utakuwa deferred, lazima ikuwe umekaa na tattoo kwa muda wa miaka 2 ama mwaka moja, zaidi ya mwaka mmoja, ili uweze kutoa damu. Kwa ajili ya hatuko sure pahali ulifanyiwa tattoo kama zile vyombo zilikuwa safi, zilikuwa na madhara yoyote, mambo kama yale.
Elkins Lisiolo anasema ndiyo, mimi dadangu aliokolewa alipojifungua na mchango wa damu ni muhimu humu nchini. Shukran sana kwa ujumbe huo. Agabonditi anasema la, mimi simjui mtu ambaye maisha yake ameokolewa. Mimi nimewahi ambiwa nichange damu na wakati tulikuwa na mtu anahitaji ilibidi tununue. Kwa nini unatoa bure kisha mgonjwa anauziwa? Hili ni swala ambalo hujitokeza kila wakati. Kwa nini mimi nitoe bure na mtu alipe?
Okay, asante. Sisi katika shirika la damu nchini, vile tunafanya ama vile sheria iko ni ya kwamba tunapata damu bila malipo yoyote kutoka kwa wale watu wanachanga damu, na sisi vile vile tunaipatiana bila malipo yoyote kwa mahospitali. Kwa hivyo ikiwa hospitali fulani inauza damu, hiyo ni kinyume cha sheria. Na sisi kama serikali hiyo tumesema haitakikani kuwa vile.
Kwa hivyo mtu akiwekewa damu hafai kuilipia?
Haifai kuilipia.
Kwa hivyo na wale wanalipisha ni kinyume cha sheria.
Sisi tunawapatia bila malipo yoyote na tunafikiria ama tungetaka waipatiane kwa mgonjwa bila malipo yoyote.
Na mtu akilipishwa afanye nini?
Hiyo anatakana kupiga ripoti kwetu, ndio tuchukue hatua.
Na la mwisho kabisa tukifunga, mtu anaweza kuchanga damu mahala popote? Ni wapi unaenda kuchanga damu?
Tunahimiza watu wote Kenya popote walipo kwamba damu uchangi pahali popote. Unastahili kuchanga kwa blood banks. Na blood banks kuna ukienda kwa mtandao wa Msalaba Mwekundu, wa mtandao wa NBTS, utapata kule pahali unastahili kuchanga damu. Na pale pale pia ukiwa wewe unafanya kazi kwa shirika kama sasa shirika la KTN, tumeona leo mmeweza kujitokeza kwa wingi kuchanga damu. Mnaweza kuita watu wa Msalaba Mwekundu ama watu wa serikali kwa wapate fursa ya kuja kuwahimiza watu waweze kuchanga damu katika ile shirika.
Naam. Na Michael Otieno ameibua swala ambalo linanikanganya kidogo. Anasema hajui mtu ambaye maisha yake yaliokolewa, lakini anajua mtu ambaye maisha yake aliyapoteza kwa kuwekewa damu. Hilo linawezekana? Yaani yeye alipowekewa damu ndio alifariki, si kwamba damu ilimuokoa. Hilo linawezekana?
Tunasema wakati mtu anakuja hospitali na daktari amemwangalia akasema anatakana kuwekwa damu, hiyo damu ni dawa ya kumsaidia na sio kitu ya kumdhuru ama ya kumuumiza ama ya kumuua. Kwa hivyo kulingana na vile sisi tunafanya kazi yetu, mi sijasikia mtu yeyote aliwekwa damu akafariki. Labda huyo mtu alikuwa na shida zingine.
Naam.
Yes.
Tumekuwa naye Joseph Kamotho anaipanga mikakati ya jinsi wananchi wanaweza kuchanga damu katika makao makuu ya kitengo kinachohusika na kuchanga damu humo nchini. Shukran sana kwa muda wako na kwa kutuelimisha. Tumekuwa naye Josephat Muhia kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ambaye ni mratibu wa usalama wa damu. Jambo muhimu sana. Kwa hivyo ile tumechanga leo imeenda huku
kwa benki yetu.
Asante sana. Mtazamaji, tumekuwa tukiangazia takwimu mbalimbali kuhusiana na mchango wa damu ambapo tumeelezwa kuna pengo kubwa sana humo nchini. Kwa hivyo ni muhimu usingoje wakati ambapo mtu ni mgonjwa ndiposa uende ukamchangie. Angalia kalenda yako, jua ulichanga lini na uendelee kuchanga. Na mtazamaji, kuna takwimu ambazo tumekuandalia ambazo tutakuchezea sasa uone hali ilivyo humo nchini. Lakini tunahimiza kila mmoja ajitokeze kwenda kuchanga ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo yamewekwa ya mchango wa damu humo nchini, kwa sababu jinsi ambavyo tumeelezwa tumefikia tu asilimia 41 ya mchango wa damu humo nchini, kinyume na yale malengo ambayo yamewekwa. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja kujitokeza kuchanga damu, tukiwa tumeelezwa Kenya inahitaji takriban 400,000 painti za damu kila mwaka, eh?
Na sasa tu, mwaka uliopita ilikuwa ni painti 100,000 peke yake, kumaanisha watu wengi hawajitokezi. Na ndiposa tunaona hitaji la damu humo nchini pia bado hakuna taifa barani Afrika ambalo limeonekana kufikia yale malengo ambayo yamewekwa na shirika la afya ulimwenguni, na ndiposa mataifa yote yanahamasishwa siku kama ya leo kujitokeza na kuchanga damu ili kuweza kusaidia hasa nyakati za dharura, kusiwe kwamba kunawekwa yale mahema kwa watu kwenda kuchanga, kuwe na damu ya kutosha katika ile benki ya damu humu nchini na katika mataifa mengine, ili mtu aweze kupata usaidizi anapouhitaji. Shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi katika taarifa hizi za Jukwaa la KTN, ambapo mtazamaji tumeangazia umuhimu wa kuchanga damu na ni nani anahitaji kuchanga damu, nani anayeweza kuchanga damu, nani hawezi kuchanga damu. Shukrani kwa kuandamana nasi tangu mwendo wa saa 12. Sasa hivi namwona Ali Manzu tayari ameingia studioni kwa taarifa za KTN Leo. Kesho ni siku, tukutane kwa taarifa zaidi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo.